Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup kufikia tamati, Simba Sports Club wakipoteza fainali mbele ya Mlandege Football Club kwa bao 1-0. Simba ambao walikuwa wanahitaji kombe la Mapinduzi kama sehemu ya kuandika historia ya kubeba miongoni mwa timu ambazo zimechukua kombe hilo mara nyingi, lakini mashindano ya Mapinduzi Cup yametumika kama sehemu ya kuwapima wachezaji ambao watasalia kwenye kikosi cha Benchikha, lakini pia kama sehemu ya kuangalia wachezaji ambao hawaendani na kasi ya Simba, ambao hawafai tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuendelea kusalia nao katika kipindi hiki cha dirisha dogo ambalo imesalia siku moja na masaa 24 pekee dirisha dogo liweze kufungwa majira ya saa 6 usiku tarehe 15 Januari 2024 dirisha dogo la usajili litafungwa. Moses Phiri tayari ni thank you ndani ya Simba Sports Club, wanaachana na Moses Phiri kutokana na kiwango kibovu ambacho amekionyesha toka atoke kwenye majeraha ambayo alimweka nje kwa kipindi kirefu. Jenerali Moses Phiri ambaye alitoa Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu katika msimu wake wa kwanza alifanikiwa kufunga nusu msimu, alifunga zaidi ya goli 10 katika ligi kuu ya Tanzania bara kabla ya kupata majeruhi ambayo yalimweka nje kwa kipindi kirefu. Hatimaye amerejea akiwa amepona. Ameshindwa kuonesha ubora, ameshindwa kutamba mbele ya Jean Othos Baleke, mbele ya Saido Ntibazonkiza, na sasa Abdak Benchikha amepeleka jina ndani ya uongozi kwamba ni mchezaji ambaye asiyefuata maelekezo ya kocha wake, ni mchezaji ambaye dirisha dogo hili anapaswa kuachwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa, thank you itamuhusu General Moses Phiri. Je, ni wapi kiatu